Hujambo mtazamaji wa Amashi Online TV, kama ndio unaanza kufuatilia chaneli yetu, ninakuomba na kukusihi uweze kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina na kwa sasa nikujuze taarifa hii. Taasisi ya Jamii Mpya mkoa wa Tanga imezinduliwa rasmi Agosti 26, 2023 na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu katika ukumbi wa shule sekondari Usagara iliyopo halmashauri ya jiji la Tanga. Uzinduzi huo umeambatana na kongamano la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazoonesha katika kuliletea maendeleo taifa la Tanzania. Waziri Ummy ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Tanga amefurahishwa na malengo ya taasisi hiyo.
Nimesikiliza hotuba ya jamii mpya mkoa wa Tanga, nimesikiliza hotuba ya jamii mpya Tanzania. Nimekubaliana na kuwapongeza kwa malengo yenu. Kwa nini mmeamua kuanzisha taasisi ya jamii mpya? Kwanza ni kumuongezea marafiki na wafuasi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kampeni ya Mama Yangu Nchi Yangu. Kwa hiyo hongereni sana. Mama yangu nchi yangu, nchi yangu mama yangu. Kwa hiyo hili jambo mnalolifanya kwa kweli ni jambo jema na jambo zuri, lakini nimevutiwa zaidi lengo la pili na lengo la tatu. La pili, kuunganisha makundi ya vijana, wanawake na watu wazima kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali na kujiletea maendeleo. Maendeleo yanaletwa na sisi wananchi. Tunachofanya ni kuchagiza kama ni viongozi wa ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, lakini tunahitaji kila mmoja kushiriki katika maendeleo. Lakini ambalo limenivutia zaidi, sitaendelea kwenye mengine, ni hili ya kusema kuzifumbua na kuzisemea changamoto za wanawake, hasa kwa kipindi hiki ambacho tunaongozwa na rais mwanamke. Kwa hii sio kwamba jamii mpya ipo kwa ajili ya kupongeza tu, lakini mna lengo la kuzifumbua na kuzisemea. Kwa kweli kwenye hili nataka kuwapongeza sana. Kwa hiyo nataka kusema katika hatua ya awali, mimi nikiwa kama mbunge wa jimbo la Tanga mjini, lakini pia kiongozi wa kitaifa katika ngazi ya waziri, ninawaunga mkono jamii mpya Tanzania na ninaahidi kufanya kazi kwa karibu zaidi katika kumsemea, kumpongeza na kumtia moyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mratibu wa jamii mpya hapa nchini Tanzania ndugu ALLY MAKWILO amemuomba Rais Samia kutokata tamaa kwa sababu ya watu wanaotaka kumrudisha nyuma katika utendaji wake, huku mratibu wa jamii mpya mkoa wa Tanga Mwajuma Selemani Mohamed akielezea malengo yao.
Leo tumezindua hapa jamii mpya mkoa wa Tanga na jamii mpya ipo zaidi ya mikoa 18. Napenda kuchukua nafasi hii kumtakia kheri na nguvu aendelee kufanya kazi ipasavyo. Mheshimiwa Rais ajue kwamba asikate tamaa kwa watu wanaomtukana, asikate tamaa kwa watu wanaorudisha nyuma. Wapo watu wanaelewa kazi zake anazofanya, na kimsingi yote wanaofanya tusubiri 2025. Kimsingi swala la bandari lina faida kwa Watanzania wa hali ya chini, na ndio maana siku zote Tanzania kama mnafuatilia swala ambalo lina interest kwa wengi na lina maslahi kwa wachache limekuwa likipigiwa kelele. Wewe angalia wanaopinga mkataba bandari ya sasa hivi. Kuna mtu ambaye mtoto wake anasoma shule ya kata au shule ya umma. Kuna mtu ambaye mtoto wake au yeye akiumwa anaenda kutibiwa hospitali ya serikali. Ni wengi, ni watu ambao wamefanikiwa, wana interest na ile bandari, ndio maana wanapinga hii kitu. Lakini uwekezaji wa bandari ni kwa maslahi ya Watanzania walio wengi. Kwa hiyo unaambiwa ikifika 2030 mapato yake kwa mwaka atakuwa trilioni 27. Wakati sasa hivi bajeti yetu ni trilioni ngapi? 40 na. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bandari peke yake inaweza kuja kushika maisha ya Watanzania. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo uwekezaji wa bandari Unga mkono kwa sababu una maslahi ya Watanzania wa kawaida, kwa sababu hawa ndo wanategemea wakasome kwenye shule za umma, wakatibiwe kwenye hospitali za umma na waendelee kupata huduma. Watumishi wanalipwa mishahara na nini. Kwa hiyo serikali lazima iwekeze rasilimali zetu ili tuzidi kupata kipato cha kuweza kulipa watumishi wa umma, kuboresha miundombinu na vitu vyote.
Tunachokisema ni kwamba tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, wakulima, kila mahali Mheshimiwa Rais ametugusa. Kwa hiyo kutokana na hili tukaona kwamba tufanye kongamano la kupongeza, ikiwemo uwekezaji anaotaka kuufanya Mheshimiwa Rais. Sisi kama jamii mpya tunaungana naye mkono bega kwa bega, kwa sababu tunaona shida watu wanazozipata pale bandarini, tunaona adha wanazozipata wasafirishaji wa mizigo yao kutoka nje. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba kwanza ametuheshimisha wanawake. Wakati anaingia madarakani, nadhani waandishi wa habari mliona, watu wengi walikuwa hawaamini kwamba kuna mwanamke ambaye anaweza kuongoza nchi. Kila mtu alikuwa haamini, lakini mambo aliyoyafanya, miradi yote ambayo imeachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli ameitekeleza yote, na iliyobaki anaendelea kuitekeleza. Wito wangu kwa jamii na wito wangu kwa viongozi. Kwa jamii kwanza, naomba tutulie, tumuelewe kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana mapenzi mema na sisi. Na kama unavyojua mtu anaitwa mama, mama ni mlezi wa familia, mama ni mtu mwenye huruma, kila mtu anajua. Kwa hiyo mama kamwe hawezi kufanya kitu kibaya ambacho kinaweza kuingiza taifa katika kitu chochote kile chenye matatizo.
Nao baadhi ya washiriki katika uzinduzi huo akiwemo Mwalimu Raphael Mrisho na Joseph Simule, katibu wa jamii mpya Korogwe mjini, wamesema.
Tunafurahi leo jamii mpya kuzindua jamii yetu ya mkoa hapa Tanga mjini, ambapo lengo letu ni moja tu, ni kupongeza na kutambua kazi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati baadhi ya makundi yanaibuka kuweza kumsakama Mheshimiwa Rais na kumweleza maneno mengine ambayo si mazuri na hata wakati mwingine kumkatisha tamaa, sisi wanajamii mpya mkoa wa Tanga tunataka salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Rais kwamba tunamuunga mkono katika mambo ambayo anayafanya hasa kuwaletea maendeleo wana Tanzania.
Sisi kama wanajamii mpya mkoa wa Tanga leo hii tumezindua jamii mpya mkoa wa Tanga, ambapo lengo la jamii mpya kama ambavyo tulikuwa tukifanya mambo mengi, kwanza ni kuendelea kumwongezea Mheshimiwa Rais marafiki na wapenzi na wafuasi. Leo hii kwenye uzinduzi wa jamii mpya mkoa wa Tanga tumepata bahati ya kuwa na mgeni rasmi, waziri wetu wa afya Odo Ummy, mbunge wa Tanga mjini. Lakini katika hotuba yake ameongea mengi, lakini lile ambalo kama jamii mpya mkoa wa Tanga tulimwomba awe mlezi wa jamii mpya mkoa wa Tanga amelipokea, na sisi tumefarijika sana. Tunaona sasa jamii mpya mkoa wa Tanga itaendelea kuwa imara, na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ajue kabisa Tanga wapo watu wanamuunga mkono yeye pamoja na serikali yake.
Kutoka katika viwanja hivi vya shule ya sekondari Usagara iliyopo halmashauri ya jiji la Tanga, mimi ni Martin Mhina.